Guys, I think tumeona yule mnyama tumekuwa tukitrust. And before I go to the story of Senior Dave and Charles, guys, I want you to learn something from this. Kuna kitu nataka watu wasome, sababu chenye nimekuja kurealize ni watu wengi sana wenye Senior Dave analetanga kwa studio yake, unakutanga mtu amekuja pale, na sababu tumejua walianzana from the royalty test na Senior Dave, tunakuja tunaona yule mtu akiachana na bibi yake na akienda kuishi maisha yake single. Mm? Ni kuonyesha vyenye tunaolewa ama vyenye utaolewa na gaidi na vyenye utauawa ukitoka Gulf. Let this go to the people, ladies in Gulf. Sababu nimekuja kujua the moment tumeona mtu pale, yule mtu ataingia pale akiwa amevaa ngozi ya kondoo, akuje aanze kutuonyesha uzuri wake, kuonyeshana uzuri wake. Then after that unakuja unaona watu wameingia kwa inbox ya Senior Dave, wanaanza kuomba namba ya yule mtu. Na the reason as to why ladies, unakuta wakati Senior Dave ameenda kuchangishia watu pale, Senior Dave apendi kupeana namba ya yule mtu, but people keep insisting to pay namba ya huyo mtu, sababu so many people are desperate of love. Watu wengi sana wako desperate of love. So wakati mtu amekuja pale amevaa ngozi ya kondoo, wewe unaona mtu mzuri, unaanza kuomba namba yake, unaanza kuchati yule mtu na bila kumjua ama kama hata kuwa exposed na Senior Dave, unaenda unapatana na ile gaidi kama vyenye Grace haliweza kupatana na OCS. That is what is happening. Watu wengi sana wakikuja pale, I'm 100% sure kuna mademu walikuwa wameomba namba ya Charles. I'm 100% sure kuna watu wako Gulf walikuwa wameanza kumchat Charles, sababu mkimwangalia ama tukimwangalia tunaona mtu mzuri, tukimwangalia tunaona mtu handsome, mtu mwenye anaweza fanya kitu. So unakuja unajiingiza kwa maisha ya mtu bila wewe kujua unajiingiza kwa maisha ya nani. So ladies please, acheni tukome hii ya kuwa unaonea mtu mbali, unafikiria let me ask for his number. Hujui unaomba namba ya nani? Hujui unaomba namba ya shetani ama unaomba namba ya nani? Then after that unaingiza maisha yako kwa shida yenye wewe mwenyewe hautaweza kujitoa, ama kwa shida yenye itakuja tena kusumbua Senior Dave. Guys, tunapenda Senior Dave, lakini hata sisi acheni tumurahisishie mambo. This guy is passing through a lot. Huyu jamaa anapitia mengi. So ladies, tafadhali acha hiyo tamaa, acha kuangalia mtu kwa umbali ukampenda ukamtamani. Hiyo kutamani na hiyo kukua na sijui nitaiita aje, hiyo kukuwa na tamaa ya mapenzi ya kupendwa na mtu mwenye hujui, just because uliona mtu fulani aliweza kudate online na wakadate na wakaoana, ukafikiria bahati ya yule mtu ni yako. Utadate gaidi, utadate yani shetani mwenyewe. Guys, look at Charles. Charles tulikuwa tunamjua kama mtu mzuri, tulikuwa tunamjua kama mtu mwenye anasaidia, tulikuwa tunamjua a good person, tulikuwa tunamsifu hapa kila siku. Mm. Saa hizi ndiye huyo anainama kwa shetani just because anataka kufanya revenge ama kufanyia Senior Dave revenge. Ndiye huyo tunamuona akichukua kiapo kwa shetani ndio aweze kumtesa Senior Dave. So guys, please let us learn from this. Tuachane na wale watu wote Senior Dave analeta kwa studio yake. Hata kama yule mtu atasimama pale tumuone akimeremeta kumeremeta. Guys, I'm talking that way because I know kuna watu, kuna wasichana wenye wako na hiyo tabia. I'm not here to judge you. I'm here to help you guys. Sababu nimeona hii kitu nimeiangalia nikalia mimi mwenyewe. Wakati nimeona that Charles ni kiapo anachukua. Na hii kiapo anachukua sababu anataka kumtesa Senior Dave. Yule Senior Dave ambaye tunajua amechangisha sana ndio aweze kutoka hospitali. Hakuna hata mtu wao mmoja tuliona pale mwenye tunajua Senior Dave alimtafutia nyumba, na ndiyo huyo tumeona akikuja hadi kutaka kuua Senior Dave mwenye tunajua even after doing all what he has done, hata after kumsaliti Senior Dave, amekuja kwa Senior Dave amemuomba chakula na Senior Dave akampea chakula. So bado alikuwa anajaribu kuvaa ile ngozi ya kondoo, na ndiyo huyo tunaona anajaribu kumpea poison amue, yani ako ready tu amuue, yani anasikia kama hajaua, sijui kwani yeye alianza kuitishwa damu before ajiunge na hii chama. Sababu guys, nimekuja kurealize these people are not alone. Hawa ni watu wameingia kwa hizo cult. I think mmesikia wakisema, na amekuwa amesema ako ready kuingia. So mwenye ulikuwa na namba yake, kama unajua ulikuwa una chat huyo mtu, block. Don't continue chatting that person again. Guys, tafadhali, mimi nawaomba tu sababu nawapenda. Nawapenda sana. So guys, let us be very much careful. Sijaongea hivyo kwa umbaya, but nimeongea hivyo nikijua so many people, watu wengi sana. Guys, sisemi Freddy ni mbaya, but tukiangalia tunasemanga, "Oh, Freddy is good, oh, Freddy." You see, sababu tunaona kazi yake ni mzuri. The same case was applying to Charles. Tulikuwa tunaona ako na kazi mzuri sana, tukaanza kuimba wimbo. Ebu angalia mtu tu mwenye anaachwa pande ya Senior Dave, hata kama tunaona alimuachilia ni Freddy, na Freddy ndiye hawezi fanya ujinga kama hii. Hiyo ni kitu najua, Freddy hawezi fanya ujinga kama hii, but Charles anaenda kuchukua oath, anaenda kuinamilia shetani ndio aweze kumuondoa Senior Dave. But let me tell you guys, wait and watch. Our God is great. Mungu wetu ni mkubwa, Mungu wetu ako na nguvu zote. So guys, tuzidi kuombea Senior Dave na tukome. Tukome hiyo mambo ya kwenda tukiombaomba numbers. Tukome hiyo mambo ya kupenda mtu sababu tumemuona kwa hiyo studio. Tukome kabisa. So guys, nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. I was not going to make a very long video, so I just wanted to share with you what I have learned. Hiyo ni kitu nimesoma, na tuchunge mtu asikuje akajiingiza kwa mtu kama huyu. Ukiwa umesava Gulf for 2 years, for 3 years, then ukuwa ulikuwa unangoja guide kama hii. So let us be very much careful. Nawapenda sana watu wangu. Bye, we meet to the next video.